Falamma aqbala shahru Dhulqa'da, ulipokuja mwezi wa Dhulqa'da au mfungo pili tunasema ndio mfungo pili. Zamma al-khalifatu al-azimu rakaibahu, alikusanya khalifa huyu mkubwa misafara yake. Kila anayetaka kufuatana naye kwenda kuhiji na kwenda Madina ajiunge, akatangaza. Watawajaha ila ardhi al-Hijazi, akaelekea katika ardhi ya Saudi Arabia. Yashabuhu sadatu, akifuatana na mabwana al-amajidu waheshimiwa, min umarai, katika makamanda Bani Umayya wa Bani Umayya, kama wakuu wake wa mikoa, wakuu wake wa wilaya. Ukawa ni msafara una baadhi ya viongozi wa dola wamefuatana, kwa sababu ndio bwana mkubwa anakwenda. Akaenda rais na mawaziri watakuwemo na nani na nani, makatibu wakuu. Kwa hivyo msafara wa kiserikali zaidi, una sura ya kiserikali zaidi, ingawa unakwenda kufanya ibada ya kidini, lakini umeondoka katika sura ya kiserikali. Wa nafarun min kibari rijali daulati, na kundi katika wakubwa watu wa dola yake, jeshi, polisi, usalama, sijui nani, wakubwa wakubwa nao wamo humo ndani, mgambo, makamanda, wa baadhi auladihi, na baadhi ya wanawe, kwa sababu jamaa huyu naye alikuwa na watoto, si mchezo. Kwa hivyo baadhi tu ya wanawe walikuwa. Wa madharakbu, kenda msafara, fi tariqihi, katika njia yake, min Dimashq, kutoka Damascus, kama nilivyosema, kwa sababu anatokea Syria hao. Min Dimashq, kutoka Damascus, ndio Dimashq kwa Kiarabu, ila almadinati almunawwara, wanakwenda katika Madina yenye nuru. Wao kwa njia yao wanafika kwanza Madina, alafu ndo wanafika wapi? Maka. Kwa hivyo wanaanzia Madina, alafu wataishia wapi? Maka. Au kama watapita Madina waende Maka alafu warudi, wakati wa kurudi ndo wafanye ziara Madina, sawa, lakini njia yao ni Madina. Tumefahamiana? Na hizi njia za kwenda kuhiji ziko, wakati mwingine kuna watu wanatoka huku wanakwenda kuanza Madina, alafu wakishamaliza mambo ya Madina yote wanakuja wapi? Maka. Maka ndo wanakuja kufuata ratiba ya nini? Ya hija, ambayo rasmi inaanza mwezi 8 mfungo 3, yaumu tarwiya. Unakwenda mwezi 8, mwezi 9, mwezi 10, mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13. Wanakaa wakati mwingine wanaondoka mwezi 14, mwezi 15, wanaanzia Madina. Na kuna wale ambao wanaanzia Maka alafu wanamalizia wapi? Madina. Nafikiri bado tuna uzoefu wa kutosha katika kazi hizi. Nyinyi kundi lenu linaanzia Maka, linaanzia Madina. Mnaanzia Madina, alafu mnakuja malizia Maka. Mkimalizia Maka ndio, alafu Chalega wanaondoka. Lakini wako wanaoanza Maka alafu wakaishia Madina. Kwa hiyo ziko njia mbili. Lakini pale Maka usije ukaikiuka ratiba yake. Ratiba yake inaanza rasmi mwezi 8, 9, 10, unaendelea 11, 12 kusogea mbele. Na wako wanaochelewa chelewa wakafika ile mwezi 9 asubuhi, lakini nakuwa eka eka kweli kweli, Wafanye haya, wafanye haya na nini, waje Arafa na mafoleni yale, hatari kwa kweli. Ile mwezi 8 wengine wanaona ushachelewa. Ndege wanazuia baada ya mwezi ngapi? 3. Haya. Hizo ndo za sasa rakaibu, ndo za huyu Abdul Malik bin Marwan. Hiyo misafara ya rais, marais wanaomba wanaweza kwenda wamechelewa kidogo. Lakini watu wa kawaida wanafanyiwa siku ya mwisho ya kutua ndege kwa ajili ya mahujaji inakwenda. Haya, ala kula hal. Kwa hivyo hilo ndio jambo. Wanafaru minha. Wa madha rakbu fi ila almadina min ghairi raisin wala ajali, pasina polepole wala haraka. Yani wamekwenda mwendo wa wastani kutokana na muda, wana muda wa kutosha. Kwa hivyo hawakuwa na sababu ya kwenda mbio na hawakuwa na sababu ya kwenda pole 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 sana. Wanakwenda mwendo wa wastani, min ghairi raithin, pasina polepole, wala ajalin, wala haraka. Fakanu, basi walikuwa, kullama nazalu manzilan, kila wakishuka penye kituo, nusibat lahumul khiyam, hupigwa kwa ajili yao mahema pale wanapotaka kupumzika. Masafari ni ndefu hiyo ya wanyama, farasi, ngamia. Kwa hivyo wakifika mahala mkubwa akasema hapa tunapumzika, basi panapigwa mahema, wanapata kufanyaje? Kupumzika kwenye mahema kwa enzi hizo. Wafurishat lahumul furushu, na utandikiwa matandiko kama mazulia, mikeka, panageuzwa sasa kikawa. Wa uqidat lahum majalisul ilmi, na wanaandaliwa sasa vikao vya elimu, wa tadhkira na kukumbushwa.
Wanasomeshwa hasa mambo yanayohusu hija na wanapewa fursa ya kuuliza maswali. Ndio ile taaluma kama sisi tunafanya hizi semina, kwa walikuwa wanapewa taaluma na mambo mengine, si lazima hayo kama muda upo na kukumbushwa. Liyazdadu tafaquhan fi dini, ili wajizidishie ufahamu katika dini. Wayataahadu, na wazizoeshe au wazizoeze kwa neno jingine. Kiswahili cha wengi wazizoeshe, lakini wako unasema wazizoeze.